Bali na walimu pamoja na manaoza katika mchezo wetu namba 116 kati ya Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club. Kulia kwangu ninaye mwalimu wa timu ya Simba Sports Club, Mwalimu Juma Mgunda. Mwalimu, mashabiki wanataka kusikia kutoka kwako, nini umejiandaaje kuelekea katika mchezo huo wa kesho? Karibu sana.
Okay, nashukuru sana. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana na nyinyi waandishi leo na kukutana nanyi hapa Tanga leo ni jambo jema. La pili ni kwamba nataka niseme tu jambo moja tu kwamba tunacheza mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Coastal Union tumeshayafanya. Tunawaheshimu sana Coastal Union, moja ya timu nzuri, na mimi nikiwa ni muasisi wa hiyo kuwa timu nzuri. Kwa hiyo naamini kabisa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa. Kwa kuelewa hilo na kufahamu hivyo, basi maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri yenye ushindani kama Coastal Union tumeyakamilisha. Kubwa ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah kesho hawa vijana waamke salama, waende wakatimiza wajibu wao. Hilo ndilo kubwa.
Mlicheza na Polisi Tanzania Kilimanjaro, nadhani karudi Dar es Salaam kuna training ndogo, wanakuja Tanga. Hali ya kikosi kwa ujumla, kuna majeruhi yoyote ama kuna mchezaji ambaye utaendelea kumkosa ukiachana wale majeruhi wa kudumu?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Ni kweli baada ya mechi yetu ya Moshi, siku ya pili yake tulirudi Dar es Salaam kuendelea na maandalizi ya mchezo huu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba ninachoshukuru ni kwamba hata wale majeruhi ambao tuliwaacha, kwa hiyo nao wako vizuri. Kwa ujumla kwamba tumekuja na kikosi cha wachezaji 22 ambao wako tayari kuitumikia Simba. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuwaombee tu Mungu ajalie leo walale salama, waamke salama, na kesho twende kwenye mchezo wetu mgumu dhidi ya Coastal Union kupambana na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Na mwalimu, kwanza hongera kwa kurejea nyumbani.
Asante.
Kubwa zaidi nilikuwa nataka kufahamu, kupata walau hisia zako binafsi. Unarejea nyumbani katika mazingira ambayo umekuwa kisoka, umekuwa kocha, umekuwa mchezaji na unarejea safari hii ukiwa mpinzani dhidi ya wapenda soka wa mkoa wa Tanga ambao walikuwa wanakuamini. Sasa hivi unakuwa mpinzani wao kwenye dakika.
Ndio.
Hisia zako ziko namna gani?
Ni kweli ni jambo ambalo mtu yoyote, hata ungekuwa ni wewe ingekutokea jambo kama hili, kuna aina fulani ingekutokea. Nalijua hilo na nifahamu. Mimi nimekuwa ni sehemu kubwa ya Coastal Union kwa muda mrefu. Bahati nzuri nimechezea Coastal Union kwa muda mrefu, na hata nilipokwenda kucheza mpira ughaibuni, niliporudi nilichezea hapa nikamalizia hapa. Nilipoingia kwenye kari ya kufundisha nikaanza kufundisha hapo. Kwa hiyo naamini kabisa kuna ambao ni wapenzi wangu kama Mgunda toka anacheza, kuna wengine ni wapenzi wangu toka nimekuwa mwalimu, Hata wale upande wa pili pia wasiotaka pia wapo vile vile. Hiyo ni sehemu ya maisha, nalifahamu hilo na nalielewa. Lakini kubwa niseme tu wazi, niko Simba Sports Club, ndio kwenye kazi yangu na ndio kwenye ajira yangu. Kwa hiyo mchezo wetu wa kesho baina ya Simba na Coastal Union, mimi nitakuwa natimiza wajibu wangu kama mwalimu wa timu ya Simba. Nafikiri tumeelewana. Niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari. Mungu awabariki sana. Ijumaa karimu. Inshallah tukijaliwa kesho jioni tutaonana. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Mwalimu wa timu ya Simba, Mwalimu Juma Mgunda, na kwa sasa tunaye mchezaji wa timu ya Simba Ali Salim. Ali, mashabiki wanataka kusikia kutoka kwako, wewe kama mchezaji mmejiandaaje na wachezaji wenzio kuelekea mchezo wa kesho? Karibu sana.
Asalamu alaykum. Sisi kama wachezaji tunamshukuru Mungu kwanza tumesafiri salama na tumefika salama, lakini pia kuhusu maandalizi ya mechi ya kesho tumejiandaa vizuri na tupo tayari kuikabili Coastal Union.
Asante.
Naitwa Alhaji Zuberi kutoka Ayoma TV. Nataka kufahamu kama wachezaji mnaingia katika mchezo huu mkitoka kucheza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania kupata matokeo ugenini, nyongeza mchezo mwingine ugenini, morali ya wachezaji kama wachezaji iko vipi, hususan kwa namna ambavyo mna michezo mfululizo hususan hii ya ugenini?
Morali ya wachezaji kwanza iko juu. Morali iko juu na pia tunajua siku zote tukicheza na Coastal katika uwanja wa Mkwakwani mechi inakuwa ngumu, lakini pia tumejiandaa juu ya hilo. Kwa hiyo nadhani kesho hakuna kitu kitakachoharibika na tunaweza kuibuka na ushindi wa pointi 3. Sio kulingana na msimamo tu ulivyo sasa hivi, hata ulivyokuwa mwanzo pia tulikuwa na morali tu kama kawaida, sababu tulikuwa tunajua. Yes, tulikuwa tunajua na tuna uwezo wa kukaa juu. Kwa hiyo ilikuwa haitupi shida sana, sababu tulikuwa tunajua nini tunachokifanya. Yes.